Imeanza ni utamu imeanza kuzidi. Utamu imeanza kuzidi hapa World Cup. Hey, game ya kwanza na mabao ni kali kali.
Hii ni mbaya na bado. Kwanza ingekuwa 2-0.
Hao wauliwe.
Ingekuwa 2-0.
Hao wapigwe basi.
Warudi nyumbani, warudi.
Should I put my shoes, mi amor, mi amor? You tell me you put them on your head, mi amor, mi amor. Yani South Africa.
Red card ikuje, hiyo red card ikuje, red card ikuje. They must take the next available flight back home. Yes, sire. Yes, sire. The next available flight. Go take back your jobs back at home. Muwinja maber.
Banana banana, asori Bafana Bafana waliingia hii World Cup na notes za Chelsea. Waliingia hii World Cup na notes za Chelsea. Wanapatiwa red card kama basari bwana. Yaani bwana, South Africa wanapatiwa red card kama basari. Wataweza kweli? Wataweza nani tournament ya pesa? Bwana, tuliambia bwana South Africa. Watu wakipiga zoezi, hao walikuwa wanafukuza watu. Walikuwa wanafukuza watu South Africa. Angalia saa hii aibu. Angalia saa hii aibu. Wameingia na notes ya Chelsea bwana kwa World Cup. Yaani World Cup wanakula red hii design. Wanakula red hiyo design. Tuliambia South Africa bwana, hawezi piga Mexico, hawezi piga Mexico. Mexico bwana imekula rahisi. Imekula rahisi. Bwana, watu wa banana banana, sorry, Bafana Bafana wangeenda hii World Cup, wangebaki pale South Africa, but protect jobs.
South Africa, just go home and protect your jobs. Ni nini hizi mnafanya? Ni nini hizi mnafanya? Ama mkae huko kwenyu mfocus na amapiano. Mpira si yenyu. Football is not your thing. Football is not your thing. Day one of World Cup na mshapigwa. Mtatoboa nyinyi. Mtatoboa nyinyi. Just go home and focus with amapiano and protect your jobs. Ni mbaya saa hii, ni mbaya. Nyinyi hata group stage hampiti. Mimi hata South Africa ikicheza na Stadium, I'll support Stadium. Walisema wao si wa Afrika. Walisema wao si wa Afrika. Mbona
From? We are Nigerians, but we live in England. Nigerian? Yeah. All up in Mexico.
Yeah. Today we're Mexicans.
Today Mexico.
Mexicans today, man.
Yes. Let's go Nigeria.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So of course, if you don't know, of course, the World Cup imeanza by the way, and yesterday was the beginning, na game ya kwanza ilikuwa ya Mexico versus South Africa. And of course, kama unajua kama kawaida Kenya, Africans tunakuwa tuna support our African countries each and every time. Kama unakumbuka last World Cup, Morocco iliendaga mpaka ikafika sijui semifinals, unaona? We are always supporting our own manze, and we are always ready to do everything to support our own. But sasa hii kesi ya South Africa imekuwa ngumu bana, kwa sababu Africans wanasema South Africans wanafaa kutolewa mapema ndio warudi nyumbani waende wa protect kazi zao, eh? Just as the way unajua South Africa wamekuwa na issue na Africans, and of course many African countries walikuwa na hate watch South Africa, not only in Kenya but even Nigeria, Ghana, yani hizo countries, most of African countries walikuwa na hate watch South Africa kwa sababu South Africa wamekuwa na issue sana na Afrika, wamekuwa wakifukuza Waafrika kwa kwao. So they are saying like if they are chasing other Africans, why do we need to support them? So imekuwa hivyo, and of course if you didn't know, South Africa lost to Mexico 2-0, and our red cards pia zilikuwa mob jana. So I want us to listen to more reactions on Kenyans at watching South Africans. Then we'll come back and talk more. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
Roho mbaya, roho mbaya ya watu ya South Africa sahi. Tumekaza mkundu, warudi nyumbani. Waende wakafanye kazi ile kazi walikuwa wanasema watu wanawaibia. Sahi tuko what color is my eyes and your more and your more. He tell me bokoloko iskudama kusaboto. The way I'm dancing, I'm not in NBSing. I'll count it as a blessing. Buko kokoloko. Hey, warudi kwao. Waende wakafanya zile kazi zenye wamefukuza watu kwao, wakafanye. Sisi hatuwa support. Yes, we are not supporting them. We are supporting Mexico City.
What a game. Lakini
Mexico ishapiga pale South Africa.
Very, very, very nice.
Game imekuwaje?
Game imekuwa poa, but red card tatu nao ni crazy. Last World Cup unajua zilikuwa nne the whole competition. Sasa hii tushapata tatu first game. But hiyo game ilikuwa competitive na ilikuwa fiti sana.
Has this game lived to the expectations we had?
South Africa walikuwa wanafaa kukula kama tano, but iko tu sawa. Iko tu sawa. I'll take 2-0.
The hype that was all over this game. Unaona pale kumekuwa na a lot of controversies about the red cards and all that. Do you think that the referee was right on those three red cards?
On the first one for sure, for sure, right? Second one nilikuwa na shukushuku, but after kuona replay nilikuwa naona huyo msee alikuwa in on goal pia. Kulikuwa na goal scoring opportunity. Pia hiyo nakubali. Hiyo ya tatu.
Ya tatu naona ni kama ametafuta.
That was a goal scoring opportunity.
Ai, ya tatu hapana.
Umesema alikuwa na compensate.
Eh, ya tatu alikuwa na compensate, at least kwa side moja pia imepata yake.
To next time uko na mpaka jezi ya Mexico.
Mi niko on.
Ilifikaje hiyo point?
Iliendea Mexico.
Ilifikaje hiyo point?
Ai, South Africa wanakona beef na kila mtu bwana kwa continent. Sasa pia sisi si unajua ni hivyo, hatuwezi wa support kama mtu support.
Yeah. In terms of quality, how would you compare Mexico and South Africa in that game?
I feel like as African teams, we need to do tuko na a long way to go. 'Cause like quality wise, ukiangalia link up play ya Mexico walikuwa na push. Ulikuwa unaona tu kuna mahali inaenda wakicheza na ball. South Africa most of the time hakuna mahali zilikuwa zinaenda. First half wako na shot moja na si on target. Ile header fulani imepigwa sijui.
Ya Mexico, Mexico. Sio Mexico. I hear Mexico has beaten South Africa. Hello. South Africa, they have no chance in Africa. They behave like Europeans. South Africans have really angered Africans. We are no longer supporting South Africans. You should remove those white people playing in your teams and gaslighting us that we have not been supporting you in cricket and in swimming. In those swimming activities, it is white South Africans who are running, who are... Bwana. Don't gaslight us as to why we have not been supporting your cricket games and your rugby games. Do you support Kenyans when they are playing the rugby games? What are you saying? Kenya is also among the best people having athletes and rugby players in Africa. Do you support? South Africans, you are very hypocritical.
Leo naenda kulala na furaha mtu wangu. Ni mbaya. Yaani South Africa imepigwa. Wamepigwa venye wanapiganga Waafrika wenzao huko kwao. Walikuwa wanadhani hao tu ndo wanaweza pigana, leo wamepigwa pata kiboko yao. Mtu wangu, unaweza piga watu kwa ground mangumi, lakini hata kuna mahali utashikwa upigwe. Siku zote Mexico kabisa. Kwenda huko na hiyo mambo yao ya huko. Pata hapa watu hayuko mchezo ni mbaya. Nimebambika South Africa kama mnanisikia na bado. Sasa mna ni mbaya.
Africa, sit down the way I've sat because I need to talk to you, not as an enemy, as a brother who is genuinely concerned, because right now the entire continent is wearing Mexican jerseys because of you. And that should tell you something. Pan-Africanism is the idea that Africans, all Africans, are one people, one family, one struggle. Kwame Nkrumah preached it, Patrice Lumumba died for it, Julius Nyerere built a whole country in it, and you took that dream and set it on fire, literally. The Zimbabwean selling vegetables outside your house is not your enemy. He left a country that collapsed. He is trying to survive, just like your grandfather did under apartheid. Your grandfather also crossed borders looking for dignity. The world showed him Ubuntu. I am because we are. You people invented that word Ubuntu. When Africa moves together, we beat colonialism. We qualified 10 teams for this World Cup. But when we turn on each other, the West laughs, the borders tighten, and we all lose. The person you are calling a foreigner built your roads, cleans your hospitals, cooks in your restaurants. Chasing them away doesn't fix unemployment. It just makes you lonelier and poorer. I know things are hard in South Africa. 43% unemployment, load shedding, cost of living. That pain is real and it deserves real solutions, not a scapegoat. Africa's biggest threat has never been Africans moving across Africa. It's been the systems, the borders drawn by strangers, the resources stolen by outsiders, the debts designed to keep us divided. We have been fighting each other over crumbs while someone else owns the bakery. So, South Africa, come back, not because we need you, but because we are stronger when you are with us. Madiba didn't survive 27 years in prison so his country could chase Nigerians out of Johannesburg. He survived so that Africa could finally be free together. So drop the sticks, open the door, and maybe, just maybe, I won't have to change my name to Guglielmo Padrino or Gabrino in the next one.
Unajua the truth is that Africans should be united bana. Africans should be, hata inafai kuwage one country.
But we had easy my borders. It was divided by the Europeans, who came to colonize us. So why would you chase other Africans from your country saying that they are taking your own job? What is that? Yeah, that is the reason why Kenyans and other African countries are saying, okay, if you are taking your jobs, go back to your go finish your toleweni World Cup mapema, go and continue protecting your jobs, because South Africans wamekuwa so messy with the other Africans. Hata as a matter of fact, there are people who have lost their life there, manze. Yeah? So what do you think about that? Kwa sababu you should, manze, we Africans, we're supposed to love each other, not to fight each other. It is not healthy. It is not supposed to be like that. We are supposed to take care of our, we are like our brothers, manze. We are all Africans, bana. Eh? Sasa nyinyi mkijiona wazungu, mkijiona nyinyi ndio sijui mko na nini, eh? Just because you're South Africans. Unaona sasa? That's crazy, man. Yeah, it's crazy. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe. Don't forget to like. Don't forget to support this channel through the till number 3652967. See you in the next video. Goodbye.